Madirisha mawili ya Young Africans ambayo wamefanya usajili, wachezaji walio wengi wamefaulu kuliko waliofeli. Waliofeli ni wachache.
Kabisa.
Umepata picha hapo?
Na tuanzie kipindi ambacho GSM ameanza kuingia Yanga.
Yep.
Kabla akaja misimu hii miwili, tuanzie kule ili tuone picha halisi ni ipi.
Yeah.
Unakumbuka wakati GSM, huu ni msimu wa 4 kwa GSM. Wakati GSM anaingia Yanga, kulikuwa kunasajiliwa watu wengi sana na wachezaji wengi wanaachwa kwa msimu.
Ndio.
Msimu wa kwanza, msimu wa kina Ikpe nadhani na kina Ikpe walikuja, wakina Balinya tunakumbuka, walikuja watu wengi sana ambao hapo sasa ndo Yanga inaanza kujitafuta, kutafuta ile quality ambayo itakuja kuwafikisha hapo walipofika.
Yeah. Yeah. Yeah, sahihi. Yeah.
Ikaona ile wale watu waliowaleta hawakufikia viwango ambavyo wanavitaka, wakasafisha, wakaleta msimu mwingine wakina Moringa tunakumbuka, hawakufika pale, lakini hapo wanasafisha huku wakiwa wanapata funzo jinsi gani wa kuwapata wachezaji wazuri, nani wa kumwangalia, nani wa kuachana naye, kwa sababu unavyotafuta wachezaji wazuri utakutana na vimeo, utakutana na mawakala ambao watakuletea wachezaji magarasa na nini, yote ni kwenye kujitafuta.
Yeah. Ndio. Yeah.
Walivyokuanza kujipata ni msimu ule ambao wamechukua ubingwa, ndio Yanga ambao walianza kujipata ule msimu ambao kina Mayele wanasajiliwa. Nakumbuka hata wakina Aucho na kina Mayele walisajiliwa wakati tayari michuano ya kafu imekuwa tayari imeshaanza, wakaondolewa na Rivers mapema tu, hata muunganiko walikuwa hawana.
Yeah, yeah.
Lakini tokea walivyokuja kumpata Nabi na kupata muunganiko wa timu, Yanga kuanzia pale imekuwa ni timu ambayo hata kama itasajili huu msimu iliongeza maeneo machache, kwa sababu tayari msingi au mgongo wa timu upo, na hata msimu ujao najua haitotoa watu wachezaji wengi na kuingiza wengi, najua maeneo machache. Sasa hiyo ndio kitu ambacho kiliwafanya hata Simba huko wafanye vizuri sana katika misimu yake minne wanachukua kipindi kile, sababu hata usajili wao ulikuwa wanaingiza wachache wanatoa.
Yeah, yeah.
Lakini Simba walipoanza sasa kutoa watu wengi kwa kuanza kipindi kile kuna Duncan Nyoni tunakumbuka kana nani, wakaleta usajili wa watu 8 sijui 9 10, ndio mambo yakaanza kwenda ndivyo sivyo, lakini bado hawajatoka katika ile system waliopo.
Yeah. Yeah.
Lakini Yanga wana quality kubwa zaidi yao, na hapo ndipo mafanikio ya Yanga yalikuja.
Ndio.
Hayajaja bahati mbaya, wamejitafuta kweli kweli, na sasa Yanga wamejipata.
Yeah. Yeah. Na wamejitafuta kwelikweli na lazima tuwapongeze katika misimu hii miwili katika dirisha lao la usajili. Kwangu mimi wamefanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Ukitazama hata kwa wachezaji wa kigeni ambao unaweza kusema kwamba hawaja toa kile ambacho matarajio wengi waliyatarajia. Gael Bigirimana, Dumbia huyu hapa, mwingine ni nani yule Kambole.
Yes, striker aliondoka Kambole, yes.
Umeona hapo na wanatoka hao, Kambole anatoka anaingizwa mtu Musonda.
Anakuja Musonda anakuja moja kwa moja ana click kwenye kikosi.
Hivi hivi unanielewa vizuri eh? Sio mtu unamtoa mtu alafu unamleta tena ni galasa, matatizo, anakuwa mzigo kwenye timu.
Matatizo, yes.
Kwa hiyo kwenye hili injinia na timu yake lazima tuwapongeze. Na Charles Abel, tarajia pia msimu ujao pia hawatokuja kilegelege Young Africans.
Na Mkai,
Ndio.
Yanga kuna fundisho moja kubwa sana wamelitoa katika mpira wa Tanzania.
Ndio.
Whether watu watakubali kulipokea au watakubali kulipokea.
Ndio.
Kwanza Yanga wanaonekana wanajifunza kutokana na makosa kama alivyosema Anuari, na wanafanyia kazi.
Yanga wanajifunza kutokana na makosa. Yeah.
Hii yani, unapofanyia kazi changamoto zako lazima ufanikiwe.
Yeah. Yeah, yeah.
Lakini kama kila siku unakwama sehemu na ufanyii kazi, maana yake huwezi kupiga hatua.
Yeah.
Sasa Anuari kaelezea scenario nzima ya Yanga jinsi ambavyo timu anaanza kupata sponsor ambaye anakuwa kama mfadhili wa timu
Yeah.
Yes.
hadi hapa ilipofikia. Turning point ya Yanga